Manara bingwa na Simba nafasi ya pili. Kwa hiyo kwenye zile nafasi nne maarufu kama top 4, basi tumesaliwa na nafasi mbili. Kwa hiyo George hapa anazungumzia vita ya kuwania nafasi mbili zilizosalia.
Ndio. Ndio.
Bila shaka ni hivyo.
Ndio.
Haya, maswali kwake George Mketo. Karibu.
Kocha, katika mchezo wenu uliopita dhidi ya Namungo mlipata ushindi wa mabao 2-1. Mnakwenda kuwavaa Dar es Salaam Young Africa ambao katika mchezo wa kwanza Sheikh Amri Abeid pale mlipoteza kwa goli 1-0. Mmekuwa mkiwapa upinzani mkubwa zaidi Dar es Salaam Young Africa mnapokutana nao popote pale, iwe Dar es Salaam ama mwe nyumbani. Mmejiandaje kuhakikisha kabisa mnakwenda kupata matokeo ikiwa kwenye msimamo mko nafasi ya 7 mna pointi 36 na tayari mshatangaza vita kutaka nafasi 4 Tanzania?
Mimi naamini kama ulivyosema awali kwamba mechi na Yanga sio mechi rahisi. Tunaamini kwamba ni mechi ngumu. Tunakwenda kucheza na timu nzuri yenye kikosi kipana, yenye walimu bora. Lakini hicho sisi hakiwezi kutuondoa kwenye malengo yetu. Sisi malengo yetu ni kugombea nafasi mbili zilizobaki, kwa maana ya nafasi ya tatu na nafasi ya nne. Sio? Kwa sisi bado tupo kwenye malengo hayo na tunakwenda kupambania hicho. Kwa sababu tunaamini tunaenda kucheza na timu ambayo ni bingwa, ishatoa ubingwa, lakini naamini anataka kutunza rekodi yake na sisi tunataka kuweka rekodi ya kumaliza katika top 4 msimu huu.
Asante mwalimu kwa.
Kwa maana kiu yenu kuwa wa kwanza kuwafunga kwa vipi?
Hilo lipo kwamba kiu ya kuifunga timu ambayo haijafungwa ndio kiu kubwa, lakini kwenye mchezo wa mpira hakuna timu ambayo ifungwe. Timu yote itafungwa tu. Haufiki tu wakati, lakini kama mahitaji ya point, kila timu inahitaji ya point na kila timu inahitaji kuifunga Yanga. Sisi tutafurahi zaidi tukiwa wa kwanza kuifunga Yanga katika msimu huu. Hicho ndio kitu ambacho pekee kitatupa sana faraja na kuendelea kupambania nafasi yetu tunayohitaji katika msimu huu.
Asante. Swali la tatu. Swali la tatu. Yes, paza sauti yako tukusikie vema.
Dizo Fiki kutoka Sport Extra. Mwalimu, kwenye mechi ambazo mnacheza hivi karibuni, wachezaji wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kuzitumia, na hata wakizitumia wanashindwa kufunga.
Naam.
Nini hesabu zako na umezungumza nao nini kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Asante. Kitu pekee ambacho tunamshukuru sana Mungu na kuwapa hongera sana vijana wetu, kitendo pekee kikubwa kinachofanyika katika kiwanja cha mazoezi ni namna ya kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kama timu inaweza kutengeneza nafasi kwenye mchezo na pia inaweza kuzitumia, maana sio kwenye mchezo wa mpira, sio kila nafasi ambayo unaitengeneza lazima uitumie. Ingekuwa kila nafasi ambayo unaitengeneza lazima uitumie, tungekuwa tutafungana labda goli hata 20, 30. Lakini kitendo tu cha kutengeneza nafasi katika nafasi hizo hizo chache ambazo tunazitengeneza, lakini pia unaweza kupata magoli, ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwapa sana hongera vijana wetu kwa namna ambavyo wanavyofanya na nafasi wanazozitengeneza na hizo hizo chache kuzitumia pia.
Asante mwalimu, nitoe nafasi kwa swali la.
Hali ya Vitalis na Yanga inaendelea kuimarika, inaendelea kuimarika, nasema imeimarika zaidi kwa sababu sasa hivi anafanya mazoezi madogo na mazoezi mazuri tu anafanya. Kwa hiyo ni namna gani tutakapochagua watu 11 watakaotuwakilisha katika mchezo husika. Hicho ndio kitu ambacho tunasubiri.
Asante sana mwalimu, sauti yako.
Asante. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha salama Dar es Salaam kutoka Lindi. Sisi tumejiandaa vizuri, ya mwalimu katupa vitu vizuri, kwa hiyo tunasubiria mechi tu.
Tariki anasema wao wanasubiri mechi tu na si kitu kingine chochote, na sasa tumuulize maswali. Karibuni.
Mimi nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri kupambana, kufanya vizuri kwa sababu hii ndo kazi yangu na sio mechi mbili tu. Tangia nyuma nafanya vizuri, sema kwa sababu nimefunga basi inaonekana ndo vizuri. Yeah.
Karibu kwa swali. Nakaribisha swali kwa Tarik Seif.
Katika mechi hii tunaenda kucheza kesho, mimi nimejiandaa vizuri. Ya, nimejiandaa vizuri kuifanyia kazi timu yangu. Hilo tu.
Karibu.
Ya, kuwafunga Yanga tunaweza, na si tuna morali hiyo kwa sababu tupo level moja, lakini wao mabingwa tu, lakini tupo level moja. Kwa kuwafunga Yanga inawezekana tukipambana, ya tukishika alichoelekeza mwalimu, basi kila kitu kitakuwa chepesi kwa uwezo wa Mungu.
Tarik, zungumza na mashabiki wa Polisi Tanzania.
Ya, waje kwa wingi tu uwanjani. Kesho sisi tutapambana, tutawapa matokeo mazuri inshallah.
Asante sana, nasi tunawatakia